Naam bwana, baada ya mchezaji wa Yanga Feisal Salum kuposti katika mtandao wake wa kijamii akiomba Watanzania kumchangia fedha ili aweze kwenda CAS kuwashtaki Dar es Salaam Young Africans kwa kukataa kuvunja mkataba naye. Sasa baada ya tukio hilo kutokea na Watanzania wengi wamekuwa na maoni mbalimbali. Sasa nimekusogezea tu maoni ya aliyekuwa afisa habari wa Yanga na si mwingine ni Haji Sunday Manara ambaye kwa sasa amefungiwa kupitia ukurasa wake wa Instagram, naye ametoa maoni kuhusiana na kitendo hicho ambacho amekifanya mchezaji huyo Feisal. Yeye Manara anasema hivi: ni aibu kubwa kwa nchi, ni fedhea na kulikosea taifa hili. Kwa mara nyingine tena Feisal Salum anashiriki kuihujumu Yanga wazi wazi bila haya. Tupo karibu kabisa na fainali kubwa mbele yetu. Rais wa nchi yupo bize mara kwa mara kuhamasisha Watanzania. Bunge kupitia waziri mkuu wanahamasishana. Wakuu wa mikoa ndio kama mnavyosikia. Kisha anatokea binadamu anayepotosha na watu wale wale kila tunapokaribia mechi kubwa hutuletea mjadala wa jambo lake binafsi lisilokuwa na chembe hata ya maslahi ya taifa kuleta chokochoko. Hivi hii si hujuma kabisa kusudi kwetu sisi na kwa nchi? Mawakili wake, mameneja wake na hata redio zinapusha ajenda yake. Tukisema wanatuhujumu kusudi tutakuwa tunawakosea. Kwanza anachangisha nini wakati majuzi tu kaleta milioni 100 ya kuvunja mkataba wake? Kwa nini asichukue ile Vitz ya dalali wake akauze ili aende kasi? Feisal unaendelea kutengeneza ufa ndani ya mioyo ya wengi. Yanga hii unayotafuta huruma mitandaoni ndio iliyokulea na kukupa jina unalosafiria nalo hivi sasa. Yanga hii ndio iliyokufanya uwe hilo jina ambalo hao wanaokudanganya leo walikujua hapa. Mbaya zaidi, mchambuzi mpumbavu yule yule toka redio ile ile yupo front kuendelea kupotosha. Taifa linasulubiwa kwa sababu yako Fei. Nchi ipo katika vita ya ubingwa, wewe unashikilia vita yako ya huruma za kinafiki. Unasema eti mama yako alitukanwa. Yeye na Yanga nani kamtusi mwenzie? Kutuambia tulikuwa unakula ugali na sukari sio matusi na zihaka kwetu. Ni kweli mara nyingi umekuwa unatufanyia hivi kila tunapokaribia mechi kubwa, lakini kwa mechi hii nasubutu kukwambia wazi wazi, wewe ni mhujumu unayetumika bila kujijua. Wewe ni msaliti, wewe sio muungwana hata chembe. Unayehujumu Yanga na unahujumu wachezaji wenzio mlioishi nao.
Why tusubiri mechi iishe? Why iwe leo? Na kwa nini kila mechi yetu kubwa unarudia drama zako?
Haji Manara ameendelea kusema hivi: tushinde tushindwe, hupati hata medali moja. Mjinga sana wewe mtoto, unafanya hivi kwa maslahi gani? Yanga imekukosea nini cha zaidi hadi uwe unatufanyia hivyo? Na huyo shankupe wako muuza sumu na nywele za maiti, umetutafuta mara nyingi, lakini hii ni too much. Hujali kabisa kuhusu heshima ya nchi yako, kisha eti unataja timu za taifa zipi wakati wewe unahujumu maslahi ya taifa lako kusudi? Mwisho wa kunukuu. Na hicho ndicho alichokisema aliyekuwa afisa habari wa Yanga na si mwingine ni Haji Sunday Manara kuhusu mchezaji wa Yanga ambaye ni Feisal Salum kuhusiana na sakata lake ambalo limefikia hatua ambayo yeye kama mchezaji ameamua kwenda kasi na amewaomba Watanzania waweze kumchangia kiasi cha pesa ili aweze kukamilisha shughuli za kwenda huko kasi, kwa sababu huko kasi wanahitaji pesa na kwa gharama ambazo kasi wanazitaka ni gharama kubwa. Kwa hiyo ameomba kuomba Watanzania ambao wanamsupport yeye kama mchezaji ambaye anapambania haki yake waweze kutoa kumsaidia kumchangia kiasi cha pesa ili aweze kukamilisha shughuli hiyo ya kwenda kasi. Dondosha comment chini ya video hii kuhusiana na hicho alichokisema Haji Sunday Manara, lakini pia nikumbushe kusubscribe YouTube channel yetu kabla hujafanya hivyo. Pia unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kule Instagram tunatumia @onemaxtz, Facebook pia tunatumia @onemaxtz. Mpaka wakati mwingine, bye bye na asanteni sana, endeleeni kuwa hapa hapa OneMax Tz kwa update zaidi.